Yes, welcome again. Na kwa siku ya leo tunaangukia kispoti spoti zaidi mpaka Jangwani ambapo Mzee Akilimali amekuja na tamko kuhusiana na klabu ya Yanga. Endelea kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Kumbuka mimi it's your lady I need aka the Barbie Lady. Yes, sasa mjumbe wa baraza la wazee Yanga Mzee Ibrahim Akilimali amesema kuwa amefurahishwa na mchakato wa uchaguzi wa klabu yake. Hatua hiyo imekuja mara baada ya mchakato wa kuelekea uchaguzi kwenda vizuri, jambo ambalo limempa furaha juu ya jitihada zilizofanywa na shirikisho la soka TFF nchini. Akilimali ameeleza kuwa baada ya uchaguzi kukamilika atachinja mbuzi kwa ajili ya kujipongeza. Mzee huyo amefunguka kuwa Yanga imekuwa haina viongozi kwa muda mrefu, lakini sasa amesema mambo ni matamu na anasubiria uchaguzi kwa hamu. Ameeleza kuwa wameteseka kwa muda bila kuwa na viongozi na sasa tayari ameshapata mwangaza ambao utakamilika rasmi Mei 5 mwaka huu. Yanga inatarajia kufanya uchaguzi Mei 5 mwaka huu ambapo itasimamiwa na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kwa maagizo ya serikali kupitia baraza la michezo BMT. Na ukumbuke hizi zote ni harakati za kuimarisha klabu ya Yanga. Ukizingatia Yusuf Manji inaonekana sasa hivi yupo karibu na klabu hiyo ya Yanga. Kwa hiyo tutarajia mambo mazuri kutoka klabu ya Yanga. Yanga inalazimika kufanya uchaguzi huu ambapo ni agizo kutoka TFF. Huenda Yanga wakifanikiwa kupata viongozi wapya ambao watasaidia klabu hiyo kurejea katika hali yake ya kawaida ya kiuchumi ambayo inaonekana kuyumba kwa kipindi sasa. Endelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi kupitia Voice Kitaa TV. Mimi ni Ainidrich aka The Barbie Lady. Usisahau kwamba still bado Mungu ipo kazini.